Lady Jacqueline, nimekuja kwa ajili yako kidogo. Tupo kwenye mfungo, sitatumia kauli mbaya ambayo itasababisha labda naharibu Ramadhani yangu. Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, ombewa, ombewa. Wamlambezi, LJ, kitendo ulichokifanya ni cha kinyama, kitendo cha ajabu cha kutafuta sifa, cha kutafuta sifa za walimwengu, ukasahau kwamba nyinyi wote ni wabaya. Lady J, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kitendo ambacho umekifanya wa mnyonyezi wa Mlambezi ni kitendo cha kulani kwa ambaye ni Muislamu na Mkristo mwenye akili timamu. Ikiwa huyo pasta ambaye ni bishop, kazi yake ni kufanya mambo ya ajabu kwa watoto wa kiume, tunaelewa ni kosa kubwa sana. Alitakiwa aadhibiwe yeye na sio kanisa. Narudia tena, kanisa na bishop ni vitu viwili tofauti. Majirani, kanisa na bishop ni vitu viwili tofauti. Wamlambezi, unapochukua pesa unatumia watu wa bodaboda waende kwenye maandamano kuvunja kanisa. Kanisa ni mahala patakatifu, msikiti ni mahala patakatifu, na kanisa pia kwa ndugu zetu wa Kristo ni mahala patakatifu. Kama ni vita ya kumpiga vita, ni mnampiga bishop ambaye ananajisi watoto wa watu, na sio kwenda kuvunja kanisa la watu. Havihusiani. Ni baya, ni mbaya, ni mbaya, ni dhambi kubwa sana. Haswa dhambi ambayo mnampigia bishop ni dhambi the same dhambi ambayo Lady J anaifanya. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, majirani. Kama bishop anachukua vijana wa watu na kuwalamba kisogo, maana yake kuwafyokonyoko fokonyoko kule, Lady J pia ni huyo huyo mmoja, ni kama ule nani, anaitwa nani? Wanaitwaje hawa? Wanaitwaje? Subhanallah, wanaitwaje hawa? Si mmesema bishop ni wa Wamlambezi na Lady J ni Mlambezi, wote ni grupu moja. Mbona hatujaenda kuvunja shule ya Lady Jacqueline kisa anarambana na watu hapa TikTok? Mbona hatujaenda tujitokeze hapa tuvamie shule ya Lady Jacqueline tuichome moto? Mbona hatujafanya hivyo? Mbona hatujafanya hivyo? Ili baadaye tusiseme kwamba Lady Jacqueline ameweka shule, shule yake inafundisha watoto wetu ambao wanasoma pale tabia ya kunyonyana au ya kurambana. Mbona hatujachoma shule? Sasa mimi nazungumzia kuhusu kanisa. Majirani, nisikilizeni kwa umakini. Nazungumzia kuhusu kanisa, kutuma watu si wabomoe kanisa, waondoke na sadaka, waondoke na kila kitu. Jamani, ni dhambi kubwa sana. Kama mnampiga vita, mumpigeni vita huyo bishop, pelekeni yeye polisi, fanyeni kile kitu ambacho kinaonekana ambacho ni sahihi kwake. You are not Muslim. Yes, mimi sio Muislamu, wewe ndio Muislamu. Ulifikiri Muislamu Mkristo akifanyiwa kitu kibaya, kwa hiyo Muislamu hataki kutoka je kuongea? Kwa ulitaka nijitokeze niende niseme kanisa ichomwe? Hapana, hakuendi hivyo, hakuendi hivyo hata kidogo, hakuendi hivyo, hakuendi hivyo. Kitendo cha bishop anachokifanya Ni kibaya sana na hakihitaji kwenye maisha ya mwanadamu. Ni kibaya, tunakubali. Hakuna ambaye anapenda kuona mtoto wake anaingiliwa. Hakuna ambaye ataona mtoto wake anafanyiwa kitendo kibaya kama kile. Lakini niwaulize, kitendo cha kuvamia kubomoa kanisa, Wakristo nyi jamani, fungueni akili. Wakristo, fungueni akili. Fungueni akili. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Kitendo cha bishop kuvamia watoto wa kiume na kuwafanya mambo ya ajabu ni dhambi, ni dhambi kubwa. Anatakiwa asulubishwe yeye na sio kanisa, na sio kanisa. Mumchukueni, mpigeni mijeledi, pigeni mpaka matako ya bobe, pigeni pasta mpaka mng'oe meno, mtajua nyinyi wenyewe. Pigeni pasta mpaka nywele zimng'oke, pigeni, pigeni mpaka kieleweke. Lakini kanisa inahusiana nini? Quran, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi, katika surati al-Jinn. Hakika misikiti tunamaanisha msikiti wa Waislamu na makanisa ya Kikristo ni sehemu takatifu ya Mungu, ni sehemu takatifu ya Mungu. Hivi kama kweli mna uchungu, watu ambao mmetumiwa pesa mkafanya huo ubaridhuri huo, kwa nini msiende mkatafuta nyumba ya bishop? Hasira zote mkazimalizia hapo, kwa sababu yeye ndo anaharibu vijana. Lakini kitendo cha kuiba mabati, kuiba sadaka, mnaingia mpaka mnaning'inia kwenye msalaba, msalaba mnaushikilia hivi, wa anauleta wa anarudisha wa, utasikia cheza mapiano ama mapiano kanisani. Msalaba mtu nimeona mwizi anashikilia msalaba, anauzungusha anauzungusha wa. Tatizo ni nini? Lady Jacqueline, unaiba kapeti, unaondoka na msalaba ambao haukufai kitu. Msalaba umekukosea kitu gani? Unaondoka na sadaka. Eh? It is very wrong. Hamwezi mkaelewa. Lady J na ule pastor tofauti yao ni nini? Lady J, mi siongee kwa na si mtu si mtu, niko zangu kwenye Ramadhani. Tunaongea ukweli. Lady J na pastor tofauti yao ni nini? Niambieni tofauti ni nini? Tofauti ni nini? Niambieni. Nijibu tu. Lady J ni wa Mlambezi, wa Mnyonyezi, wa mnani. Na huyu pastor ni nini? Tofauti ni location. Mmoja yuko England, mwingine yuko wapi? Yuko wapi? Kenya. Hakuna tofauti iliyopo hapo majirani. Hakuna. Sasa kwa nini huyu ndo anaona kwamba huyu anafanya vibaya, huyu yeye anafanya vizuri, anafanya vibaya? Lady J hajabaka. Mna uhakika gani hata hao vijana ambao mnawaleta hapa ni labda walikubaliana biashara ikaenda tofauti, ndio wanakuja kuaibishana hapa? Mna uhakika gani? Binadamu akitaka kukuharibia jina tu atakuharibia jina tu. Trust me. Binadamu akitaka kukuharibia jina atakuharibia jina tu. Kuwe kuna polisi ripoti za watu wote, hawa wote wako Mboka. Iwe Lady J ako Mboka, huyo pastor naye yuko Mboka. Sasa basi hata mseme kuna OB, kuna kila kitu. Trust me. Trust me. Akutukanaye hakuchagulii tusi. Kulikuwa kuna kitendo cha kumfata huyo pasta nyumbani kwake, mumwadhibu yeye, mumpige mpaka mumng'oe meno, awe kama nani huyo mwingine huyo, sitaki kutaja majina, ni Ramadhani. But kitendo cha kuvamia sehemu ambapo waumini wanaingia na kuabudu, wallahi it is wrong. It is wrong. Sasa hivi Lady J iko zake England anakula samaki na chapati. Hao wengine ambao wameenda kwa ground kwenda kubomoa wapo kwa ground. Kesho na kesho kutwa kesi ikiletwa watakamatwa wao. Na mkumbuke Lady J harudi Kenya hivi karibuni. Mtasulubishwa bure. Mtasulubishwa bure. Muache kutumia wao za nyoyo zenu, muache kutumia nani nafsi zenu kufanya vitu kwamba mnataka kuharibu, mnataka kunani, mwisho wa siku. It is very wrong. Lady Jacqueline, kitendo ambacho umekifanya ni kitendo cha kuvamisha, cha kutuma vijana wa bodaboda wavamie pale, ni kitendo kibaya sana. Lakini kuna justice ambayo mngeitumia. Mngetumia hiyo justice ya kumpeleka huyo jamaa kotini, mwisho wa siku yakaisha. Yani ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu kubwa sana. Moderator, block kila ambaye analeta mambo ya ajabu hapa. LDJ malavulavu, mupeleke malavulavu huko, peleka la. Ngoja nianze na wewe kukublock, kwani shilingi ngapi? Block confirm Shakahola. Good. Andika tena, kuja, andika, kuja, andika, andika. Unakuja kujiachia hapa, unajiachia zuu. Una bahati wewe, una bahati. Andika, andika tena. Ala, umejiachia achia, unaandika, unafikiri umefika peponi. Hapa ni kwa jenerali hapa. Hutaki kuandika andika tu from nowhere. Andika tena, we mwanaume mwanamke, andika, rudia. Hebu jichanganye tena nikuonyeshe. Una bahati, niko kwenye swaumu. Andika tena. Wewe unakuja kujiachia kwa jenerali, wewe unaandika the unavyotaka. We. Hebu andika tena. Lady J Malavlavu, kuja, kuja hapa. Good. Block confirm Shakahola. Bo Shakahola. Good. Andika. Na nikikublock hapa na kublock na kule baadaye. Andika. Hamtaki kuambia ukweli. Hebu muandike tena. Hebu andika, jiachie, jisikie huru. Hata na sudo yako tu niijue, andika tu. Kuja. Block, block confirm Shakahola. Good. Yes. Good. Andika, kuja. Andika. Wewe ni shetani mbwa koko labda. Good. Block confirm Shakahola. Good. Unafikiri nitakujibu? Niko kwenye Ramadhani. Siwezi kujibizana na wewe. Andika tena. Hata unaitumia sudo ni binadamu. Andika tena. Mimi kama jenerali kuja hapa. Block confirm Shakahola. Good. Good. Yaani mtakoma. Leo ndo najua sudo zenu. Makofi kwangu. Mmoja na sudo zenu nitaziblock zile sudo zote ambazo ni maadui. Zote ninazijua hapa. Kazi yangu ni kuziblock mdogo mdogo. Mimi nawatriga na mnaandika Shakahola. Hemu andika. Andika ikutoke. Andika, andika ikutoke. Haraka sana. Tena usinicheleweshe. Ala. Kwa majina naitwa Jenerali Otisi Babalao, kubwa la maadui, kipenzi cha warembo. Ukipendezwa zaidi nite Mr. Smile. Ukipendezwa zaidi nite Handsome Boy. Mzee wa zamani, sura ya kisasa. Haya ndo majina yangu hayo. Ukitaka nataka, usipotaka staki. Nimesema sitaki opinion ya mtu yoyote yule. Nasema Ramadhani Karim, kitendo cha Lady J kutuma watu wavamie kanisa, amefanya makosa. Kuiba sadaka, kuiba mguu, kuiba kila kitu ambacho kimefanyika leo ni kitu ambacho hakiruhusiwi.
Kuja block confirm Shakahola good. Akiruhusiwi. Mulitakiwa mwende mumkamate huyo pasta kwa sababu already sijui kwa nini muna OB. Ajitokeze imamu wa msikiti hapa afanye maajabu ya dunia. Je, mtaenda kudili? Munijibu. Imamu ambaye amefanya ushetani aadhibiwe na dhambi zake. Msikiti hauhusiani na maneno ya imamu aliyoyafanya chini ya maji. Najaribu kuwafungua mkisema zote, msikiti unahusika na nini? Msikiti unahusika na nini? Msikiti ni sehemu ambapo watu hukutana kwa pamoja, wakasali, wakaondoka. Yeye ni kiongozi. Sasa huyo kiongozi ghafla bin vu, yeye ndo anahusika na madhambi yote. Kuna mambo mengi ya kuyafanya, lakini na huyu pasta, we pasta, wanawake wote wamejazana katika hii dunia, wanawake wote wamejazana hapa, lakini hata wewe nani, hata nyinyi ambao mna OB, hata nyinyi hizo OB zenu zimeshindwa kweli kufanya kazi mpaka mzilete kwa mitandao. Kuna kitu hakiko sawa hapa katikati, majirani, kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Huyu bishop kitendo cha kufanya hivyo vitu ni kibaya zaidi, tunasema ni kibaya. Nisingepeta ya Mungu wangu, nisingepeta nipende ya mkute hata mdogo wangu, mtoto wangu na watu wengine. Lakini pia hizi OB, mtu una OB, ngoja ni block huyu mtu. Unaandika maneno mazito, niko kwenye mfungo. Let me mute you. Nimekumute. Thank you. Nimekumute. Usiandike mambo ya matusi matusi hapa. Ili mradi ni yasome, tugawane dhambi. Ugawane dhambi na nani? Unataka kugawana dhambi na nani? Dhambi ni za kwako. Unakuja kunaandikia hapa mambo ya mkundazi. Ili nisome. Nikishasoma tugawane dhambi. Wewe na nani? Huu mwezi mtukufu sitaki matusi hapa kwangu. Sitaki, mniache. Hata ukitaka kuandika tusi niangalie mara mbili mbili. Tutakosana. Sawa? Lakini majirani tujiulize tena swali jingine. Ina maana hao mavictim wote walishindwa kuzunguka dunia nzima, wakaona kwamba na wana maobi, wakashindwa hivi mnajua kitendo cha kubakwa nyinyi? Hivi unajua mtu kubakwa ni kitendo cha ajabu zaidi? Kitendo cha kubakwa ni kitendo cha ajabu. But